Ishu inabaki kwako wewe ambaye ninaongea na wewe leo, kutoka kwenye viashiria hatarishi vya kukuweka kwenye waovu, alafu uende kwenye wema. Nimeongea wiki hii mpaka nikahisi kama nalia, lakini uhalisia uko hivi: kwa vyovyote vile bado kuna watakao muandama mwana kondoo popote aendapo, na kuna wengine hawatamwandama. Ukitaka kujua hatari ya hii kitu hapa ambayo baadaye nitaisoma, soma kitabu cha Early Writing chapter 3, na nitaisoma yote leo hapa. Anasema yeye ni mchungaji, alafu kondoo wake wanaijua sauti yake na yeye anaijua sauti yao, na ndio maana wanamwandama kokote anakokwenda. Akikuita kwa sababu ana jambo la kukuambia na kutahadharisha katika Jumatano ya maombi, utakuwa zaidi ya wale wa swala tano ambao akisikia tu adhana swala swala anafunga kila kitu anakwenda. Na ushahidi kwamba yeye ni wa swala tano utamkuta na sijida wapi? Kwenye paji la uso. Na ushahidi kwamba wewe ni wa Yesu Kristo, sijida yako. Unajua nini maana ya sijida? Kusujudu. Sijida yake ni ile alama, lakini ya watu ambao wanamwandama Yesu kokote endako, sijida yao itakuwa ni muhuri wa Mungu katika mioyo yao, katika vipaji vya nyuso zao, akili zao.